Sisi tunapata alama 12.
Kivipi? Hebu tupigie
Alama 12. Shika maneno yangu. Tumeshinda mchezo wa nyumbani. Tunakwenda pale Algeria. Tunakwenda kumfunga JSK. Tunakuwa na alama 6. Tunarudi nyumbani. Tunakuja kumpiga National Ahly pale katika gereza kuu la Guantanamo Zanzibar. Hakuna matata. Tunakwenda kumshughulikia National Ahly. Sio, umenielewa? Zimekuwa ngapi hizo? Tuna alama 9 nyumbani, tuna alama 3 ugenini, zinakuwa na kwa 11 eh?
9 12.
Na kwa 12 tunakuwa na alama 12.
Hiyo jeuri unaitoa wapi Kizinga?
Timu ikienda Zanzibar, basi kwangu mimi ni faraja tosha. Sio, umenielewa? Uwezo tunao, nia tunayo. Angalia namna ambavyo Yanga imecheza kandanda safi. Wamshukuru golikipa wao, amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Nafasi nyingi tumepata. Max anapeleka ndonga, golikipa anapangusa na mafuta. Prince Dube akiwa peke yake kwenye eneo la katikati amechagua engo, golikipa kafuta. Ngapi hizo? Hizo zinakuwa 3 hizo, na ile pale goli alilofunga. Goli la 4 amekosa nani yule pale, mnikumbushe. Kakosa nafasi ya wazi kama sio Celestine Ecua. Umeelewa? Kwa mimi niwaambie zile goli ambazo tulimfunga KMC ndo zilikuwa zinahamia kwa FAR Rabat. Lakini bahati mbaya akawa na mchezo mzuri, akaziwia nyingi hatari. Sasa tunachokifanya, tumeonyesha Afrika kwamba Dar es Salaam Young Africans imewekeza kwa wachezaji, imewekeza kwenye mpira.
Kizinga, yawezekana ile kauli ya kusema kwamba kundi ni gumu ikawa inabadilika taratibu taratibu.
Wasomi na wataalamu na wachambuzi wa mpira wale waliokuwa wa kweli wanajua kwamba hii timu itafika mbali, hii timu haiwezi kufika mbali. She, wewe ni shahidi. Dar es Salaam Young Africans tupo kwenye michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi msimu wa 3 mfululizo, si ndio? Simba ni timu ambayo ni underdog kwenye hii michuano ya klabu bingwa msimu huu. Wewe ni shahidi. Simba ni underdog.
Simba kwa nini?
Ni underdog kwenye michuano ya msimu huu ya klabu bingwa. Simba ni underdog. Underdog kwa sababu ametoka kucheza shirikisho, anakuja katika klabu bingwa. Tulimwambia unakuja mdogo wetu kwenye show za wanaume, jipange. Show za wavulana huwezi kuingia. Sio, umeelewa? Kama umetoka kwa wavulana hujajipanga kuja kwa show za wanaume, unafeli. Angalia, unaingia kwenye show za wanaume na kocha kama huyu wa darasa la 7.
Kapewa kocha ule wa vijana.
Sio, umeelewa? Huwezi kuingia kwenye show za wanaume una mwalimu ambaye ana vyeti vya darasa la 7. Huwezi kutoboa. Hivi kwa akili yako kabisa, mwalimu kama mwalimu, mastreka wote watatu unaacha nje. Hivi nikuulize wewe, mara ya mwisho kumuona Elie Mpanzu Kibisawala amefunga goli ilikuwa lini?
Mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania.
Wa kirafiki huo.
Tuliambiwa akapiga goli 3.
Wa kirafiki huo. Mara ya mwisho kumuona Morris Abraham amefunga goli ilikuwa lini? Jean Charles Ahoua mara ya mwisho kumuona amefunga goli ilikuwa lini?
Wavulie mawani
Neo Maema lini?
hawakuoni, toa mawani.
Kuna bwana mmoja anatoa maoni, nitoe miwani hii kwa heshima ya Wagiriki. Toa miwani kwa heshima ya Wagiriki. Mara ya mwisho kumuona Neo Maema amefunga goli ilikuwa lini? Mwalimu anachukua safu ambayo haina hata historia ya goli. Ndani ya miezi miwili hawajafunga goli hata moja. Unakwenda kuwaweka wakawapeleke wanasimba kwenye furaha. Niwaambie wanasimba, ni nafasi yenu ya kuandamana kuhakikisha huyu mwalimu anaondoka. Mimi nawashauri kama nahodha mashabiki, andamaneni mwalimu aondoke, kwa sababu kwanza mmedanganywa. Ameletwa mwalimu mwenye vyeti vya darasa la 7, mwalimu ambao uwezo wake ni mdogo, nanyi mmekubali, mnaingizwa kwenye mtego meneja. Toka lini meneja akawa na majukumu ya ukocha?
Kwani Kizinga, Kafu anamtambua Suleiman Matola kama kocha mkuu ama anamtambua Pantev ndo kocha mkuu?
Hey. Waulize wanasimba, achana na Kafu. Kafu unaweza ukawadanganya wakakubali, lakini waambie wanasimba, nyinyi mliachwa talaka 3 na kocha Fadlu Davids, mmeletewa huyu matatu.
Sasa
She,
waletoa matatizo.
mpira Ni science. Angalia kocha wa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo anaifanya science ya mpira kwenye mpira. Watu walitegemea kumuona namba 10 atacheza Mohamed Doumbia. Watu walitegemea kuona namba 6 ni Duke Abuya, hutaweza kumuona Musa Barakonte. Lakini unakuja kumuona Musa Barakonte anaingia, unakuja kumuona Mohamed Doumbia yuko benchi kwenye mechi ile. Sio, umeelewa? Huwezi kuwa wewe umejichora chora na unawaaminisha watu kwamba ramani ya mpira unaitafuta kwenye mkono.
Pointi za msingi za mkubwa.
Yaani Jonathan Sowah umemwacha kwenye mkono.
Sababu hilo linakwenda kwenye
Sio, umeelewa? Jonathan Sowah umemwacha kwenye mkono. Selemani Mwalimu umemwacha kwenye mkono, unamsubirisha. Dese Mukwala unamwacha. Tumewaacha mbali. Sisi Wagiriki.
Kwa haraka haraka, tuzungumzie kiwango cha Pacome Peodoh Zouzoua.
Ayayayayaya. Pedo, nakwambia hivi, Ivory Coast wakimwita mchezaji wamethibitisha kweli, na tuliwaambia ondoweni shaka, umekuja Dar es Salaam Young Africans, timu ya taifa itakuita tu. Mwangalia Azizi Andambwile alikuwa hajawahi kuitwa timu ya taifa, lakini baada ya kuja Dar es Salaam Young Africans anaitwa na timu ya taifa. Anakuja profesa, alipewa hili jina profesa kule kwa Ivory Coast kwa sababu anatumia akili nyingi sana. Yaani ana ubongo, mabongo yako matatu. Bongo la kwanza liko kwenye blangata hapa. Bongo la pili mguu wa kulia, bongo la tatu mguu wa kushoto. Ogopa binadamu mwenye anayetumia viubongo vitatu. Angalia namna alivyokuwa na wanyanyasa Waarabu. Na Almanusura kama sio umakini wa Boyeli, Almanusura tufunge goli la pili, kwa sababu alichukua kijiji akaenda akamwaga maji, maji akaenda moja kwa moja mpaka mtoni. Si umenielewa? Kwa hiyo Profesa Pacome Zouzoua usimfananishe na mtu yoyote. Angalia, kuna watu walikuwa wanamfananisha na Morris, kuna watu walikuwa wanamfananisha na Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye hana goli. Unakwenda mwezi wa 4 sasa, Elie Mpanzu hana goli hata moja, hata la dawa, unakwenda kumfanya kuwa namba 9 akupe. Nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kamwangalie Elie Mpanzu anavyokosa lile goli, kashamlaza golikipa, nyavu hiyo hapo, goli hilo hapo, funga, anapeleka mbavu ya kushoto kule. Kamuulize Elie Mpanzu alikuwa anaona nini? Kuna picha moja na sambaya Ali Shabani Kamwe akiwa amevaa jezi ya RS Berkane na amevaa kofia. Ali Shaban, ukipenda mwite King Mswati. Picha ile pale, kamuulize Elie Mpanzu alikuwa anaona nini golini.
Bana Kizinga kwa taarifa.
Ngoja, na sio hiyo tu. Wale ambao mnamlaumu Elie Mpanzu Kibisawala, nendeni mkawaulize wachezaji wenu wanaona nini. Rudi nyuma pale Zanzibar, Jean Charles Ahoua anamlaza viatu golikipa kwenda na goli kama vile vile Elie Mpanzu anakosa goli la wazi. Nendeni mkakae na wachezaji wenu, wanapofika kwenye eneo la goli wanaona nini? Watawaambia wanachokiona. Kama hawamuoni Engineer Hersi golini, basi watakuwa wanamuona Ali Shabani Kamwe. King Mswati.
Bana Kizinga, nasikia hata enzi zako nafasi kama zile ulikuwa unakimbia.
Naweka vizuri. Naweka mimi Mgiriki, naweka Mgiriki mimi nafasi ile ya Elie Mpanzu. Naweka nafasi ile ya Elie Mpanzu mimi nishaenda kambani. Sio kambani, naenda pale kwa kina Mandala jukwani, naenda kushangilia nao hivi. Nachoma viazi. Nafasi kama ile. Na kuachaje? Nishamlaza golikipa. Ananusa harufu ya majani. Mimi huyo naangalia sasa, angalia kuna nafasi tatu wamezipata ambazo wanatakiwa waende wakazirudie kwa umakini, alafu waulize wachezaji wao wanaona nini pale Benjamin Mkapa. Tumetoka pale tumepajambia. Tunakwenda Zanzibar tumepajambia. Sisi hao dadeki. Si umeelewa? Anakuja mchezaji Jean Charles Ahoua pale wanacheza na Gaborone. Uongo? Kapiga beki wa kwanza. Piga beki kipa akamlaza. Yeye huyo na goli. Goli hilo hapo baba weka. Anapeleka kule kwa waandishi kwenye kibendera. Elie Mpanzu tena jana. Huyo tumepajambia.
Nafasi ya Yanga kwenda hatua ya robo fainali unaiona?
Ipo nyeupe. Nyeupe. Na tuliwaambia, mimi niliyazungumza mbele ya maiki ya Michezo Extra.
Nikasema Simba siwaoni wakienda hatua yoyote. Simba siwaoni wakichukua alama hapa kwa watu hawa. Na ninakwambia kuanzia leo Simba atapata alama 3 au atapata alama 4, kwa maana ya kwamba anaweza kapata Benjamin Mkapa kwa kuwafunga wale kutoka Mali. Anaweza akapata alama 1 kwa kutoa sare na wale kutoka Mali, zikawa alama 4, au akapoteza kule Mali akabaki na alama 3 za nyumbani. Lakini namuona akienda kudondosha alama nyingi zaidi. Niliwaambia simuone akichukua alama 3 dhidi ya Petro. Nafikiri mmeona. Simuone akichukua alama dhidi ya Esperance ya Tunisia hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba anadondosha 6 nyumbani. Anakwenda kudondosha 6 ugenini. Anadondosha pointi 12 Simba. Ataburuza mkia. Yaani atake asitake, labda sio sisi, atauburuza mkia. Sio, umeelewa? Ataburuza. Na kuuliza, wanasema ataburuza.
Sheria inanibana.
Waswahili wanasema mwaka ngala nzambe kibebesa. Mwaka ngala nzambe kibebesa. Yaani hapo ndo utajua sisi ni nani.
Liki iko ama kiko?
Hicho Kigiriki kutoka Kigoma, Kigiriki hicho. Mwaka ngala nzambe kibebesa, labda sio sisi. Au Waswahili kutoka Kigoma wanakwambia. Atadondosha alama 6 hapa Benjamin Mkapa. Amedondosha za kwanza, niliwaambia. Meli ya Wagiriki imeshafika. Mabomu ya Wagiriki yanatoka, yanapitia kubaharini, yanapitia kule. Hujaona vijana jana walikuwa Benjamin Mkapa? Wewe hujawaona?
Kumbe kuna vijana mliwapeleka.
Petro Atletico akiangalia jezi ya Yanga aliyovaa Kevo, aliyevaa Fumau na Godi na Nasoro, wanasikia raha kwa sababu ni jezi mfanano wa jezi yao. Wanaona na sisi tuna mashabiki wale kule, wanapata hamasa. Yule mfungaji wa goli anafunga goli akimwangalia Eliza kule anamfanyia hivi, hai, mke wake huyo anaondoka naye leo.
Bana Kizinga, tugeukie upande wa ndugu zenu hao hao Simba.
Naam.
Kwanza nimesikia bwana, kumbe una kipaji cha kutangaza. Kuna ile nafasi ambayo alikosa Elie Mpanzu. Hem, tupe kidogo kionjo ilikuwaje?
Ile aliyokosa. Sasa hiyo nitangaze kwa Kigiriki au kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili watu wakuelewe.
Bwana. Hivi pasi ilianzia kwa nani?
Abraham Morris.
Bwana pasi moja ilichukuliwa pale kwa Neo Maema, Neo Maema anaipeleka pale kwa nani huku? Pandisha pale kwa Morris Abraham, Morris Abraham anairudisha pale kwake Neo Maema, Neo Maema anapiga pasi mpenyezo pale kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu, Mpanzu maskini Musa Filai lazim nje. Yale yale anarudia ya ndugu yake Jinchazi ya huwa kumlaza kipa anapeleka nje namna gani pale? Fukuzeni mali, sio mali. E bana, ulinzi upo? Ulinzi upo?
Ulinzi
Mimi kwa mara ya kwanza nakwenda kuiangalia Simba jana Benjamin Mkapa. Nimekwenda nimefunika sura kama wanavyofunika Waarabu.
wewe unaenda kufanya nini?
Nimepiga ninja. Nimekwenda kuangalia mechi pale Benjamin Mkapa. Mimi na ndugu zangu tukagawana majukwaa. Kaa nyuma ya goli na mimi nakaa nyuma ya goli. Na Solo kaa pembeni huku kwenye jua kali. Godi Yanga na wenzako kaeni huku VIP. Wagiriki tumekaa pale Benjamin Mkapa mapema tumetulia.
Wanasema mmetia mkono mechi yao akina Mandala, naona wanalia kwamba mnachezea mechi zao.
Ndio maana nimekwambia Waswahili kutoka Kigoma wamesema mwaka ngala nzambe kibebesa. Yaani utakayoyafanya atakuja kukurudie. Sio, umeelewa? Tumefanyiwa fitina sana sisi. Mpaka tunahama nyumba. Sio ukimwona mwanaume anahama nyumba, nyumba yake anaikimbia, jua huyu mwanamke anagubu. Anamwachia aone kama atatoboa. Tumeondoka, tumekuachia geto hilo hapo. Tuone kama utatoboa. Hey, sasa yako wapi?
Kwenye kundi la ambalo wapo Simba wanakwenda ugenini dhidi ya Stade de Malien, ambao hawa Stade de Malien walikaza wakatoka wakapata alama moja dhidi ya Esperance de Tunis. Unaiona Simba ikipata hata alama moja ugenini?
Simba narudia tena, anapata alama 3 kwenye michezo yote. Simba atauburuza mkia. Ndugu zanguni, napoyasema haya na maono ya kuona mbali. Sisi watu wa halal kitabi, Mwenyezi Mungu ametupa maono ya kuona mbali. Nasema tena, Simba atapata alama 3 tu nyumbani nao kutoka Mali.
Lakini Simba hapa atafungwa na experience ya Tunisia. Simba atakwenda kufungwa ugenini, atashinda mchezo mmoja hapa wa mwisho, kama utakuwa ni wa mwisho au kama utakuwa ni wa nini ndio atakaoshinda. Lakini Simba michezo yote atadondosha kasoro mchezo mmoja.
Unataka kusema kwamba ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu haitafanya kazi msimu huu?
Kwa Mkapa hatoki mtu, inategemea na nani anasema. Hivi shehe na timu yao mbovu ile, ukawatishe kweli Waarabu, ukawatishe watu wa Afrika, ukawatishe watu ambao wana experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Petro, uwaambie kwamba hatoki mtu hapa. Nikwambie watu wameshtukia sasa hivi michezo yao. Watu wameshtukia. Na sisi tunakaa na vilabu vingi barani Afrika tunavieleza ukweli, mnakuja kucheza na hawa mabwana. Hawa watu ni washirikina. Njoni siku kuelekea mchezo, kuelekea siku ya mwisho. Petro anafika juzi kuamkia kesho anaenda kwenye mchezo, si ndio? Na National aliwaambia mnakwenda pale, msiende siku 4 5 kabla, mnakwenda kuumia. Unaweza ukaona utaratibu wanaofanya. Wakifika leo usiku, kesho anapumzika, kesho kutwa kwa uwanjani. Unawakamatia wapi? Na sasa hivi tumewaambia mkija njoni na maji yenu. Mkija njoni na vitunguu, njoni na viazi, njoni na kila kitu. Kapikieni vyakula ndani. Hawa watu sio watu wazuri.
Kwamba hapa vyakula vyao havipatikani.
Utamtuma nani aende akavichukue supermarket? Nani wa kumtuma? Uko supermarket kwenyewe kuna kwa watu wameshakaa kule.
Bwana, jana watu wamelia, wanasema meneja mkuu aondoke na tatu zake, hawamtaki.
Tuliwaambia sisi, tuliwaambia kufanya usajili wa mihemko una kosti, kwa sababu umemfunga nyumbani kwake, amekuja amekukazia hapa nyumbani, afu unaiona mali unachukua. Yaani unachukua mwalimu ambaye vyeti vyake vya darasa la 7, si bora akamchukua Romain Folz. Romain Folz anawafaa. Minuno. Minuno anawafaa. Minuno anawafaa. Lakini pamoja na kumlaumu mwalimu, una wachezaji gani? Wewe unamtegemea Jonathan Sowah akakupeleka robo finali. Elie Mpanzu ana mwezi wa 4 hana hata goli, akakupeleka robo finali. Morris Abraham simpingi mdogo wangu yule. Moja kati ya vipaji vizuri. Yuko wapi? Anacheza wapi? Pale anakwenda kujimaliza kipaji chake. Amwangalie Edmund John mtoto yule pale. Speed net mida mibaya. Akiondoka kama roketi, anakuja kuchukua nafasi ya Clement Mzize kwa kipindi hichi ambacho Clement Mzize anaumwa.
Unataka kusema kwamba Morris alipaswa kuwa Yanga, ndio sehemu sahihi?
Hakupaswa kuwa pale. Sijasema alipaswa kuwa Yanga. Pale alipo bora hata angeenda Azam. Bora angeenda hata Azam kwa Ibenge. Unaweza kumuona huyu anacheza anafanya vizuri. Lakini angalia jana, anajitahidi anafanya kazi iliyokuwa bora. Anacheza na kina nani? Morris.
Kwanzu
Yaani wewe damu changa unaenda kucheza na mtu mwenye miaka 70. She. Yaani mtu ambaye umri umekwenda unaenda kucheza naye. Aya, angalia amempa pasi mpenyezo ile pale. Funga ndugu yetu. Huku na huku, huku na huku. Na sifa ya wale wachezaji nenda kawachunguze. Wana asili ya kuwa wanatoka pembeni. Yaani mchezaji na kwa mfano kama Dese Mukwala akiwa anakimbia mwangalie. Mbio zake nyingi huwa anaenda nje. Si umeelewa? Yaani hana utofauti na Ipe. Unamkumbuka Ipe? Ipe huyo nje.
bana, tulizungumzie goli la Simba ambalo tuseme wamejifunga ama wamefungwa.
Wamefungwa.
Vile umegonga Rushine ambayo wanasema ndo beki bora.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nasema wamefungwa kwa sababu wanakwambia ukiwa mchezaji hakikisha unajihakikishia kwa kile ambacho unakwenda kukifanya. Hivyo wewe assume kwamba wewe ndio goalkeeper. Mimi enzi zangu nikiwa goalkeeper siwezi kulala kabla mpira hujanifikia eneo.
Wewe umecheza nafasi nyingi, ushambuliaji umecheza, kipa umedaka.
Mimi nimecheza nafasi nyingi. Goalkeeper alikuwa akiwa anaumwa, mimi naingia golini. Na kamata engo zote nazijua. Engo zote za mchezaji goalkeeper anatakiwa akae, mimi nazijua. Ni hatua ngapi unatakiwa ukae. Umeona Diarra anakwambia Siri ya mafanikio yake ya kutokea ile mipira na kwenda kusave zile saves kama ya Ateba, kama ya yule mchezaji wa Mbeya City, yale matukio ya hatari ya Kibu Denis, alisave ya nani ya Shomari Kapombe. Anajua sisi magolikipa wa zamani tunajua siri ya saves za namna ile. Siwezi kukupeni hapa, watoto wadogo hawa hapa wanaweza wakazichukua hawa. Wakina Ayubu wanaweza wakazichukua. Golikipa huwezi kulala kabla mpira hujakufikia eneo la hatari. Angalia mchezaji anakopiga na Rushine alikuwa wapi? Afu golikipa umelala. Unalala vipi mpira bado haujafika hata kwenye maeneo yako? Angalia mafundisho ya magolikipa, walimu wanavyofundisha. Mwalimu kuna ile namna anaweza kukurushia mpira pembeni uende. Sasa wewe unalala vipi mpira haujakufuata? Analala yule golikipa Ayubu, mpira haujamfikia. Kaangalia vizuri ile goli. Ayubu analala kabla mpira haujakufikia. Hivi Pinpin kama angelala namna ile? Kwa hiyo enzi zangu mimi unifungi goli kama lile. Silali kabla mali haijafika.
Na unataka kusema kwamba Ayubu aje kuchukua notes kwako,
Aje nimfundishe. Aje nimfundishe. Si umeelewa? Kwa mimi ni washauri kwenye eneo la kocha, wamuondoe Matatu, wamweke Julio. Wamuondoe Matatu, wamwajiri Julio. Julio huyu huyu nakwambia Alberto Pereira Tarantini, wamweke pale. Hii timu inafanya vizuri.
kwamba Julio anaweza akawafikisha hatua ya robo finali.
Julio she nchi zote duniani hawa wanaingia kwenye mfumo kwamba Barcelona au Man City walikuwa wanacheza bila striker. Nani alikudanganya? Manchester acheze bila striker. Haaland anafanya kazi gani pale? Wewe mali zote unaacha nje. Jonathan Sowah unaacha nje, Mwalimu nje, Dese Mukwala nje. Unaweka wachezaji ambao wana miezi mitatu sasa hivi minne hawana hata goli. Unategemea wewe akawainue watu kwenye vitu wamekaa. Fukuzeni. Fukuzeni. Mfukuzeni kabla hajaondolewa na Yanga huyu. Muondoweni kabla Yanga haijamuondoa. Mimi nakwambia hafiki Januari huyu mzee.
Au unataka kusema hata mwezi wa 12 hatulinaye sikukuu?
Januari, mimi nakwambia hivi, Januari huyu hapa atoboi. Christmas ali. Huyu Matatu. Christmas ali. Mimi nakwambia huwezi kuwa mwalimu wa namna hiyo, watu mtu anakwenda peke yake. Kwanza kunatakiwa wachezaji wafundishe namna ya kufunga.